Mimi kama kiongozi niliona kwamba nimefanya kazi ambayo inahitaji majibu, inahitaji mpango mkakati wa haya tuliyowasikiliza kuwa yanafanyiwa kazi. Maana usikilizaji wa kero umelenga moja, kutatua kero za wananchi, lakini pia wapate fursa ya kuonana na viongozi, ile danadana nini, lakini kwamba wana uhakika, wana uwezo wa kumwona mkuu wa wilaya, wana uwezo wa kumwona mkuu wa wilaya wa mkoa wakati wote. Lakini pia kuna ushauri, kwa sababu kuna mashauri yako mahakamani yametolewa hukumu, tunawashauri nini cha kufanya. Lakini kikubwa nilichogundua, wananchi wametumia nafasi hiyo vizuri sana kutoa kero zao, na maagizo yote kwa kila kero niliyotoa, nimetoa siku 14 kwa kila wilaya kushughulika na kero hizo na kuzipatia majawabu na utekelezaji. Maana yake pia imani waliojenga wananchi kwa serikali inatakiwa iendelee kwa kero hizo kupata majibu kwa muda niliousema. Kinyume na hapo, maana yake tutakwenda kwenye yale ambayo baadhi yenu watendaji, wakuu wa wilaya wanapotoa maelekezo, mkuu wa mkoa, viongozi mnasema ni siasa. Kwa hiyo nasubiri siku 14 zitakapokuwa zimeisha kila wilaya, nitarudi tena raundi nyingine, nitakuwa na lile kabrasha. Nikisikia kwamba toka ulivyoondoka sijawahi kufanyiwa chochote, swali langu litakuwa nani alipewa? Kwa sababu kabrasha lile inaeleza jina la mtu, namba yake ya simu, mtaa anaotoka, aina ya kero, maelekezo ya mkuu wa mkoa, utekelezaji. Sasa baada ya hapo tusilaumiane. Idara ya ardhi, kitu cha kwanza ni double allocation, kutoa hati kinzani. Unajua kabisa kwamba eneo hili ni la Masalakulangwa, ana ofa na faili lipo. Masalakulangwa amejisahau kuja kuchukua hati. Wewe unaona upenyo, unampa mtu hati, au sio ofa, ana hati, unatoa hati juu ya. Tumuogope Mungu watendaji, tumuogope. Nikija kusikiliza kero tena, sitaki kuona hati kinzani iliyozaliwa tarehe 30, tarehe 1. Nafikiri mmenifahamu. La pili, kuto kulipa fidia kwa maeneo yaliyotwaliwa. Yaani ukifika unaona wananchi hatujalipwa fidia, anasimama askari, ni kweli hao tunawatambua, macho makavu kabisa, tunawatambua huyo na wenzake wanatudai. Wanadai vipi? Tulipima viwanja tukauza, hatuwapa fidia yao. Mmepima viwanja mkauza, yaani wewe umeuza mauzo yote ya viwanja, unashindwa kuwalipa fidia pale. Alafu wanasema hivi, tuna mpango mradi mwingine wa kupima viwanja, eneo lenyewe hawana. Hapo huko nako wanataka watoe wananchi. Kwa hiyo ni kama mtu ule una deni la hapa, unahamishia hapa, kwa hapa unahamishia hapa. Hapana, mnatuletea kero. Mnakuta watu ni wananchi wa asili, wamewapa eneo, mmepima, alafu Mnauza halafu hamwalipi fidia. Hilo hapana. Msitwae ardhi kupima maeneo, pimeni, lipeni hela za wale mliowakuta. Mnatusababishia kero. Lakini pia ujenzi wa sekondari sijui nini au maeneo tumetaka kunani, tunachukua maeneo haya, ambia sisi walitupigia na fidia kwa maeneo, ambia hao tunawajua, ndio ile shule unayoiona pale. Kwa hiyo niliagiza kamati za fedha katika kila halmashauri mweke mpango kazi wa kulipa madeni ya watu wanaowadai fidia. Mweke huo mpango kazi wa kulipa fidia zote tunazodaiwa. Yaani hamjajiwekea mpango kazi. Yaani wewe unaitwa afisa ardhi, sio kuuza viwanja na mauzo na kupokea kodi za viwanja. Wewe pia ni kutoa huduma nzuri na kuhakikisha kero katika idara hiyo haipo. Kwa kila idara ya ardhi iweke mpango kazi wa kushughulika na matatizo ya kero hizo za ardhi. Mimi kama mkuu wa mkoa ndio nimekuja na mpango wa wazi wa kusikiliza kero za wananchi, lakini pia nilishaunda kikosi kazi cha kusikiliza kero kote kimepita. Migogoro yote iliyoko mikoa watuwasilishie. Kwa hiyo wewe utaitwa afisa ardhi, lakini ofisi yako iwe tayari kutenga siku kwamba leo mimi nasikiliza kero tu. Hilo lazima mlifanye. Mtampunguzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, utafika kila mahali. Jambo hilo nalijua, maamuzi yake ni haya, huyo namfahamu, tulifanya hivi. Wapo maafisa ardhi wanajiamini, wanaeleza bila hofu, kwa sababu wameshughulika na matatizo. Lakini lingine, upindishaji wa sheria. Sisi ndio tumekuwa mabingwa wa kupindisha sheria, idara ya ardhi. Lakini pia ndio tumekuwa dictionary za sheria. Yaani tunapindisha, lakini pia ni dictionary. Watu wamejenga imani kwamba lolote unalosema wewe ni sahihi, hata wakati mwingine ukidanganya ni sahihi, kwa sababu imani ipo. Lingine, lugha. Lugha kwa watendaji wetu, lugha, muwe na lugha nzuri. Kutatua migogoro pia ni sana mtu aliyeko hospitali, mgonjwa anao uwezo kuanza kupata nafuu akimwona tu nesi au muuguzi, na lugha anayompa ni ya matumaini. Hivyo hivyo katika ofisi zetu, mwapokee wananchi kwa lugha nzuri. Lingine, upimaji shirikishi ni shida nilikopita huko. Hamwashirikishi wananchi. Makampuni yale ya kupima yale yanakwenda kukaa na wananchi, hayako kwa hatujui mkurugenzi, hatujui mkuu wa wilaya, hatujui. Halafu baadaye mnathibitisha huo ulikuwa upimaji shirikishi bila jicho lako. Makampuni yale ndio haya yanaenda kupima mpaka vyanzo vya maji, yanaweka mpango kazi wa viwanja. Ndio haya ambayo yanapima bila kuangalia kwamba kunatakiwa sehemu hii tuwe na maziko, tuwe na soko, tuwe na shule. Wao ni kupima. Kwa kampuni hizi za kupima na upimaji shirikishi, maelekezo yangu, kampuni zote mzitambue zinapotaka kufanya hiyo kazi ya upimaji shirikishi. Na idara ya ardhi msiwaachie ukasema tu ni wao wanapima. Kero zinapojitokeza unajibu afisa, unajibu mkurugenzi, kwa nini uliwaachia sasa? Lingine nililogundua katika kusikiliza kero na Wazee unaona pale anakuja na mjukuu, anakuja na mtoto wake. Wazee ni wengi. Huwezi kuja pale kijana tu akaja na makaratasi amechangamka, mmekuja na kero sini, hamna. Yeye atakuja tu mifereji pale, TARURA wale haipitishi maji, madaraja nini, lakini kero wabibi wazee wasaidieni. Kila mmoja wetu hapa ni mzee mtarajiwa, lakini pia kuna utumishi wakati mwingine unakoma, na utarudi kijijini, utakuja kwenye kero. Naona kule mimi mtendaji wa kata mstaafu nadai mafao yangu na kusafirisha mizigo. Mimi hapa nilistaafu mako nilikuwa afisa kilimo, hatujalipwa hela. Anarudi upande wa watoaji, akiwa afisa kilimo yeye hawaoni hata wakulima, hawatembelei kwenye nani zao wanazolima kutatua kero. Kwa hiyo tuwahudumie wazee. Lakini kingine, halmashauri ndio zenye KK tatu: kupanga, kupima na kurasimisha. Jiji hapa wana master plan, haifuati. Kwa hiyo meya hata kamati hapa mpango miji ni wakali, hamna maana ya kuwa na master plan. Na kuna taasisi moja inashirikiana ubia na uwekezaji, wanaporomosha magorofa bila kufuata master plan ya mji, wanazalisha majumba mengine bila kufuata master plan ya mji. Lazima dhamana hiyo bado iko chini ya halmashauri husika kupanga, kupima na kurasimisha. Kwa maelekezo yangu, watendaji wa vijiji, kata na tarafa, tengeni siku katika ofisi zenu kushughulika na mambo ya ardhi. Maelekezo mengi kule niliyoyatoa yanawahusu tu hao. Mtendaji wa kata yupo, utaenda lini? Sawa. Unajua sijui. Huyo ndo namuona leo. Alipokuja ofisini kwangu nimwambia aende barazani. Kwa baada hapo hajaniletea mrejesho wote. Narudia tena, mnao wajibu wa kushughulikia migogoro ya ardhi katika maeneo yenu. Mkifanya kazi vizuri nyinyi, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kero zitapungua sana. Kwa hiyo mjipime, kila mwezi toa taarifa kwa mkurugenzi kwamba mimi nimesikiliza migogoro hii, nimetatua hii, ili naliona kwangu liko juu ya uwezo wangu, naomba uniletee afisa au naleta.